Unspoken Logic kwa mama analia na kufanya nini? Na kushaga meno.
Kusaga meno.
Steve Vosti hapo hivyo again.
Yeah, juu mimi naitwa Manase.
Manase, karibu sana.
Shukran, shukran.
Yeah, Kiriro hapa hivi, Kiriro's World. Yeah.
Karibu sana Kiriro.
Yeah, man.
Hapa hivi mko na Hot Mess KE gracing your set again. Jina Big we jua, your girlfriend's favorite ex.
Yeah.
Nilikuwa nangoja hiyo.
Ogopa.
Naweza penda kuona ex wake aniambie nani?
My girlfriend's favorite ex.
Favorite ex. Like sasa hata sijaelewa. Hebu
Yaani manzi yako si ako na ex. Sasa yeye ndio huyo favorite ex.
Oh, joko na kadhaa sasa ndio favorite.
Sasa hii watu hawaanzi talking stage mpya, wako na favorite ex.
Najua nashindwa sasa kama yeye alikuwa ex wa demu yangu.
Yani
Basi labda demu yangu alikuwa demu yake wako na miaka 3.
Bana.
Wewe balali imeingia mjini.
Lakini sasa si wewe, sasa yeye anaongelea hao wake wadogo.
Oh, okay, viewers.
Juu sisi wetu ni cougars bana.
Eh.
Mnajua aje? Mnajua aje?
Wetu sasa ni nasema alikuwa na miaka 3.
Ugomia.
Mnajua aje?
3 years.
Bana. Si unaonaga kama ilikuwa ni Kwagma ama ati mama ya Kwagma kama ushicheki akiza Kwagma ati alisikia fiti.
Eh. Eh.
Ati hadi Kwagma ati Doki akaambia huyo mama akaambia Doki ati mrudishe tena mtu.
Una ujinga sana.
Ndio.
Lakini we like, but the last episode tulibonga.
Seth MacFarlane, eh.
Kwanza first of all wewe unaendeleaje na shati yako best?
Wala shati yangu ni noma.
Inakaa kaa Alliance Francaise.
Sana yangu we fan wa Arsenal.
Naitagwa Zara man.
Na yangu we fan wa Arsenal.
Zara man.
Wewe nyamaza, toa hiyo kitu hapo. Toa hiyo kitu hapo.
Trauma olen trauma.
Sasa unaona mzee amevaa jezi ya PSG lakini iko na badge ya nini EPL.
EPL, no room to racism.
I know to racism.
Ni mbaya, ni mbaya.
Hiyo ni hatari.
Eh, je.
Anyway, umekuwa best lakini mko fiti.
Mimi niko poa.
Teke teke mko best.
Yeah.
Hii unajua ni mwezi gani? Hii mwezi ya men's mental health month.
Mental health month.
Na nilikuwa nimepromise viewers kitu.
Bize. Eh.
The last conversation tulihave niliwaambia kama uta watch next episode, which is this one, yeah? Bro, do you know one of our viewers alimada familia yake yote?
Eh, eh.
Aliwachoma na acid.
Alimiminia acid.
Mazina nilidhani tunawauzia good vibes.
Uliona kwa news huko Thika huko?
Niliona ulituwekea story jo, eh.
So Thika from niliweka status mlicheki. So apparently nilikuwa nikiuza unga huko Thika. Yeah. So huko
Unga.
we tulia.
Unga
Unga gani?
Oh, sasa
kugrind pia ni
Specify.
be clear Steve juu
Nyamazeni.
kusukuma unga pia ni kugrind.
haifai
Ilikuwa ni unga ugali, wewe acheni ujinga.
Okay.
So nilikuwa nikipiga shughuli kitambo ya kuuza unga ugali, sawa? So nilikuwa na supply huko na one of the guys mwenye nilikuwa na msupply kwake alikuwa my sales rep huko, ndo aliniambia akaniambia, Steve, manze umeona hiyo huo msee mwenye ameonekana kwa news? Niko like, mgani wasi wengi wako kwa news.
Eh, hadi
Naongelea nani, Mohamed Darwesh ama tunaongelea Ruto?
ama Gatete Njoroge.
Gatete Njoroge.
Yeah, like wako wote.
Akaniambia ule msee mwenye alimada wa familia yake alichoma watoi na acid. Akachoma wife na akajimada. Apparently huyo msee aliwahi omba huyo jamaa akam kwa show yetu. Alikuwa anataka kuvent.
Oh, juu sasa anakujua. Eh.
Sasa alikuwa anajua huyo guys. So akamwambia ni aje, ni ile alimuonyesha podcast yetu Unspoken, and then akamwambia ni aje, hawa si wanabonga kitu yenye na resonate nayo, ningetaka kwenda kuvent huko.
Yeah.
Umse akasahau kuniambia.
Shia.
Si ati hata aliomba ruhusa ukamnyima.
Alikuwa huyo mse hata hakuwa iniambia, so ndo leo ndo alidishow.
Hata hawaku
Na hiyo kitu aliitishanga hiyo, aliitisha kukam show last year. Nov.
Yeah.
So nikamwambia manze, ungemwambia maybe tungekuwa
Tumesaidia.
tumepe home guys agalde mwingine bana. Maybe kama ule anamsumbua ama tumempea advice.
Ama life yao imeimpactiwa fresh pia.
Tungekuwa tume bana, lakini sasa it is what it is. Umse alimada familia bana.
Hadi hiyo kitu unafanyaga hapa hivi, wasiichukulia rahisi. Kuuliza tu mamorio wako uko sawa, wiki yako imekuwa aje,
Si rahisi.
Yeah.
goes a long way.
Goes a long way, that's true.
Sana.
Goes a long way.
Kwa sababu ukiuliza msee wiki yake inaendaje, unamuulizanga ndo answer yenye anakujibu unaweza saidia.
What do
Unaweza gauge, usikie kama ako poa, kama ni mahali unaweza saidia usaidie.
Okay.
Atoboke, atoboke tu ajifungue roho, lakini unfortunately wanaume hatufanyagi hivyo.
Inaitwaga problem shared is problem half
Is half solved.
Half solved.
solved, si ndio?
Yeah.
So ukiniambia probability I can help you, 50 50 probability is that I won't help you.
Yeah.
Sawa? So maybe tungeongelesha home guys, maybe tungesaidia.
Maybe.
Kweli.
Maybe juu kuchoma manze, ebu unajua acid yenye unaweza mwagia msee adedi, si ati akunywe, umwagie hadi adedi. Hiyo unajua ni acid concentrated aina gani?
14 strong acid.
Yeye mwenyewe akajimada.
Na pia akajimwagia kajimada, lakini yeye alikuja alidedi kidogo tu, like yeye na firstborn wake ndo alidedi, alafu mtoi wao huyo mdogo alienda kudedi OC.
Mazee.
Think mtoi wao huyo mdogo, wife pia alidedi akipelekwa OC.
Na wife.
So nika hiyo acid ilikuwa hiyo ni gani?
Kwani hadi waliwafanya wakunywe?
Mi hata ndo nashindwa
Juu ikikuchoma side ya juu, more likely kusurvive.
like ni kukumwagia, like kwani hiyo acid ni gani hiyo bana?
Kwani tuko ma
Hata wacha tu hivyo yani.
Hizo hata hazifai kuwa kwa duka.
Vile naangalianga tu hivi naona
Pesticides itakufaje?
like
Hiyo lazima ununue na warrant.
Ndio
kuna time inafikanga confrontation, kuna time inafikanga vosti. Unaona hata heri kujitoa.
True.
Juu sidhani kuna like sijui uletea watu gratification inakaaje msee tu ku make sure ati umemaliza msee mwingine. Sijaielewa hiyo story ya ku end life inakaanga aje. Juu nakaa najiambia mi walk away from situations na nafeelingi that's the best way kufanya. Ukiona kitu inaleta noma sana, it's not a must, like si lazima uendelee na hiyo path, like you can like
usiengage.
Kweli kweli.
unaweza pull back.
No.
Heri uitwe deadbeat,
Wewe unaonaje?
heri uitwe deadbeat juu at least huo msee ana live kusema hiyo jina
We
Yeah.
I agree.
na purpose yake ama whatever journey they were to take they still.
Eh.
Lakini sasa ku end life ya msee for whatever reason, for whatever reason, mi naonanga ikiwa coward move.
Ndio nini bana. Cowardice. Wewe unaonaje, hot mess?
Mi nashangaa.
Ushaikuwa na hasira uka build up ukasema huyu mdemi na mkanda?
Ah, yeah, we do not tupigangi wanawake number one.
Ujai? No, like ushaisikia tu, okay, hujampiga lakini uko zile za huyu demi mali amenifikisha mimi naweza mvuruga.
Maguys, mwanaume tutaokotana. Mwanaume mdem mdem zi mdem hadi mi na prefer kuwa kaa kigamba disengaged.
Ah, dem. Mama wako kwanza. Ujai? No uishie.
Kama uko kijani amekukula bare, usirudishe hiyo bare. Juu haitakuwa kesi ulimpiga bare, itakuwa kesi ulimpiga unamuuaga.
Lakini unajua unaambiwanga if you lay a hand on somebody, we jua probability ni pia huyo mse ata lay hand on you, so keep your hands to yourself.
True.
Yeah.
But sasa unacheki hadi kwa hii scenario yenye umetupea, number one ni very remorseful.
Yeah, and we are very sorry about that man.
Ni very painful juu unashangaa. Unajua kabla upush mwanaume, hata kama wanaume wanakwaga hatuna roho, juu ndivyo tunaambiangwa.
Yeah.
Hautakangi kuharm mtoi any day.
Manzi
Juu mtoi si yeye mlikosana naye.
Kweli kweli.
mtu wa 3 years bana, na huyo mwingine wa 6 years.
Unaweza pata hata ilikuwa sympathy ile anaangalia mi nikijichuja labda yeye ndo breadwinner, wewe watasuffer, mi sitaki wasuffer.
Watu watasafa.
Wacha watu wasuffer, wacha watu wasuffer, kila mtu achukue path yake.
Lakini unajua sasa wewe
Yeah.
Wewe sasa unaangalia sasa umademtoi ati juu hutaki asuffer. Sasa si bado ni suffering, si
si ameenda, hajasafa, si ameenda, si yako ina hujui yako wapi.
Bado ni suffering.
so kukunywa hiyo acid ama whatever aliwafanya kuwachoma na acid si suffering?
Manze, hiyo ni suffering kwanza ngori. Lakini ya dakika kidogo than asafe mwaka yake yote.
Mi naonanga
Hakuna dhambi
what if
Naanda abortion iko.
kidogo, hakuna dhambi kubwa.
hebu acha niulize, acha tu niulize kitu moja. What if you die tomorrow? Mtu atasuffer ama atasuffer?
Atasafa.
Alafu au we hujui
Bado huwezi play God.
Huwezi play God, that's true.
kesho.
Kweli kweli.
We hujui kesho.
Lakini hebu tuongelelee, ni poa tunaweza ongelelea that aspect, na pia we are really not in any way condoning violence against anyone.
Yeah.
Pia yeye si ati tunamjudge.
Na at the same time we can't judge that guy. So I want us to break down this guy. Sawa?
Yeah.
Hiyo ndo conversation yetu ya leo.
Yeah.
Let's break down this guy. Tuangalie for you kufika hapo. Yeah? Mental health yako inakaaje? Ama brain yako ina process aje for you to kill a kid? Mi na mtoi.
Mtoi wangu hata akigongwa na kitu bahati mbaya, kuna sauti yenye anaweza toa nivunjike mguu nikikimbia kumwangalia nini imemfanyikia. Unaona?
Unasikia uchungu kwa behalf yake.
Umetoka bro, umekimbia, umeangalia, mtoi ameanguka, maybe amejigonga mahali. Kuna ka pain fulani anatoanga ka excruciating. Kuna ile yenye akianguka alie, hata sishughuliki. Najua hii tu ni yake ya kusumbua.
Yeah.
Heartless.
Na kuna ile kuna ile yenye akilia unajua yeye ndo mchokozi. Like unajuanga hizo matonation, unajua venye mtoi analia.
Tonal variation.
So tonal variation unajua. Hata mama kuna venye anaweza fanya kitu kwa hao, ni join ya kujifanya, ili ya kujidai juu anajua amefanya kitu fulani.
Attention seeking.
Fulani.
Attention seeking. Na kuna ile yenye attention ya kutaka nimwambie beba no, uko fiti. Na kuna ile yenye anataka ako kwa ngori anataka sasa hiyo ngori like inaitwa kudeflect, si ndio?
Mm-hmm. Yeah.
Alafu sasa kuna ile yenye anakaa hivi amenyamaza tu, lakini unajua dem anaumia vibaya sana. Unaona? See that we don't know. We are human beings, we are very smart, we know these things.
Mm-hmm.
Lazima.
Lakini sasa wewe, does your woman know wewe ukiwa kwa ngori? Does your woman know ukiwa umefika red point? Temperature imepanda. Not your woman only, your mom, the society,
Hata maboys.
Yeah.
your friends.
Yeah.
Do they know ukiwa umefika red?
Hata swali kuongeza tu kwa hiyo, mara ya mwisho mlilia ni lini?
I think
Wacha watu waambie Kiriro watuingizie.
Kiriro ndo alilia.
Kiriro, hebu tuambie.
Na anasema mi hapana, nasema yangu, lakini juu anaitwa Kiriro.
Hey, is my name a joke to you?
Yeye ndio alilera. Yeye ndio alilera.
Inamaanisha machozi.
Kiriro ni kulia.
Yeah, I have to live up to my name.
Kiriro.
But I think pia when we go back, sitaki kila mtu ajue ngori napitia, first of all.
Yeah.
Yeah.
Kweli.
But kuna mabeste wangu fulani wakionanga na behave in a certain way wanajua huyu jamaa yuko fiti. Sawa. Mama of course pia nishambrief na anakaa akijua huyu jamaa akibehave in a certain way maybe ana need time off.
Mm.
Umebrief, umecommunicate.
Like anajuaga tu, anajua vile mu behave.
Oh.
Na I think sasa pia msee mwenye anajua vizuri sana hapo ni madhe. Juu vile tu umesema tu, parental instincts zinafanyaga kuna sauti fulani ama behavior fulani unaona mtoi, and then you know exactly at what point are they of the suffering.
Mm-hmm.
Like anaweza kuwa ndo anaanza ama sasa ndo sasa inaenda kumshinda. Of course madhe sasa pia anajua hiyo story vizuri.
Of course.
Sasa noma ni saa ingine hizi vitu zina happen, but as a man na try kuficha hiyo kitu ama try kucover hiyo kitu because sitaki mama panic na sitaki madhe panic.
Yeah.
Juu sasa akipanic sasa tena ni ngori yangu ni sasa yeye ndo analia juu ya ngori yangu.
Zaidi kumtuliza tena.
Yeah.
Kweli.
I agree.
Sasa nafaa tena nianze kujua sasa vile nitasolve yeye aache kulia vile I'm comfortable
Ndio sasa ujisort.
ndo nisortie mambo. But people around me, people who are close to me, of course they know when I'm going through something.
Oh, nice.
And again, muaga advocate wa accountability na using your words.
Mm-hmm.
Like you
Communication.
Yeah.
don't, like usiache many guess.
Yeah.
True. True.
Make sure unaniambia ni nini exactly una feel, kwa sababu mimi pia niko na hiyo shida ama niko kwa situation fulani. I'll let you know, ndo usijudge whatever action I'll take, ama usikimbie kunikashifu nikifanya kitu fulani, because I told you, nilikwambia ni aje mi nikijam ama nikisikia niko na stress, I like to have my time alone. So if you are insisting tena ati sasa unanituma sasa ndo unataka kunituma town ndo like itakuwa nini, si tulie, una get like tutakatiana.
Mtakatiana.
So nda communicate na expect sasa wewe as someone who's close to me, someone who loves me, someone who understands me, vile ungetaka nikufanyie pia unifanyie
Mm.
Hapo sawa.
situation.
Kiriro, unaonaje kuna like people close to you, do they care about your mental health? Do they know when you are umefika danger zone? Ile design mi sasa mimi either mi niwatoke ama nijinyurie.
Well, personally sijaifika point naweza taka kujinyuria, na hiyo nashukuru for that.
Mazi.
Juu hiyo challenge ka hiyo ni mental torture ingine ndo uweze kujipull out from that, ama hata circumstances kufanya ujipull out from something of the sort, ati ulienda kujieka kamba kakatika.
Crazy. Manzi. Noma.
Venye wasi wanasema graduates hamfai kuwa na kamba kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Oh, mnaweza jimada.
Unaweza jo.
Msana za jianika.
Juu ni mental health. Unajua wase wanaiongelea wakidhani ni joke.
Nani
Kuna courses budo unafanyanga nani lecturer amekata kukupea marks zako, missing marks, Manze babako ako huku anangoja ugraduate.
missing marks jo. Lecturer anataka sehemu telezi.
Lecturer anataka sehemu telezi, unajinyuria. So hujafika hiyo point, but your parents, your friends, your girlfriend anakuwaga anajua hiyo situation.
So mi naweza, well, mokoro wangu naweza sema anajuanga.
Na amazing.
Siwezi kuwa mgonjwa na akose kujua.
Kujua.
Na hata pia mi siwezi kuwa mgonjwa. Mi nakuanga tuseme sop sop, lakini mi si sop sop, but ugonjwa ikiamua kunilalisha inanieka chini.
Okay.
So vitu kama hizo, lakini mentally mi mashida zangu mingi huwa ni za kutatua na pesa.
Oh.
Tukupe kitu hivi 50 mic.
By the kila msee utatua, kila msee ngori yake ni do. Kwanza wanaume 80% ni do.
Kwanza mimi msee mu look up to ananiambianga, "Manase, when the problem is big, throw money at it."
Money tu. That's true.
Throw money at it.
That's 100. So mama hajai kukufikisha mahali juu uko red?
Well, nishawahi.
Like
Nishaikuwa hivyo, nishaifikishwa point kama hiyo na nililearn better.
Oh, ukamtoka, how did you handle that situation?
So well, hiyo story ilikunywa tu maji, but sasa wanawake tu ni wale wale.
Okay. Kukunywa maji like ulimwacha, like oh, ulimwacha tu, ikakuwa kila mtu aende zake.
Iliisha hivyo. But saa wanawake ni wale wale.
Au kumkanda?
Azi.
Okay.
What do you mean wanawake ni wale wale?
Hata ucommunicate kama mwanamke ni mtu anajua huyu ni mtu nikimprovoke haraka atanipiga.
I think that's a very,
Atafuata hiyo hadi to the core.
Atafinya hiyo button.
I think hiyo ni generalization.
Lakini mademu hukuwa na hizo, bro. Mademu utakaga kufinya hiyo button.
Akijua wewe ni msee unaweza mpiga with any slight negotiation.
Anataka kufeel. Ni usikiage hadi mademu kikosana, nipige. Nipige, like hiyo ni button anafinya.
Kwanza kwa mtu mwenye anajua hawezi mpiga, ana shout nipige.
Anataka kuona bado unajali. But anyway, mi naona hii conversation we might be approaching it differently.
Okay.
Tuanze na achana mama, achana best yako, achana mama yako. Mental health yako ni kazi ya nani? Juu
That's a good question.
Mimi personal.
Si ndio?
ni yako personal. Huyu msichana ukimchukua, ulimchukua ukiwa poa, si ndio? Mental health issues zako, ye si therapist wako. If you need help, seek out help in the right platforms, right channels.
Channels. Perfect.
Ye mko hapa hivi juu ya mapenzi. Ndo maana pia kama hiyo nikasirisha sana.
Yeah.
Time niko in a relationship, naona msee hayuko poa, lakini mi si magician nijue nini shida. So nikikuuliza cheki nini shida, I expect you come clean, niambie ndo hii shida na hii na hii na hii, tujue tutafanya aje.
True, true.
Kama pia sina solution, si ni sawa, at least umeshare. But kuulizwa and then uko zile za zizi, mimi niko tu sawa, niko
Niko poa.
Lakini
poa.
Na hiyo ndo nani amesema?
nitete watu kwa kina ndoa. Unajua pia kuna ile kukua kwa in relationship sana. Unafaa ujue msee wangu ni extrovert ama ni introvert.
Mtu wako. Yeah.
Umeenda place, usha read the room, ushaona kila mtu ako lively, mtu wako mwenye ni extrovert ametulia. Hapo pia wewe hufai kuona something is wrong. Si lazima akuambie, ama si watu wa kina ndoa wanafaa kuwa wameelewana to the core.
Unajua, let me tell you, bro. Unaona kwanza kwa kina ndoa ndio sasa buttons ziufinywa zote. Kwanza zinafinywa ti ti ti, unaonanga venye Dexter ufinyaga kila kitu.
Ndege ikianza nini?
Ikianza anafinya sasa kwa kina ndoa kila kitu ufinywa. Why? Because this is a person you live with every single day.
Kweli.
Okay? There are two things zenye ziufanyika kwa kina ndoa. Kuna mapenzi, the love yenye sasa wasiopendana, girlfriend na boyfriend, na kuna sasa the reality, the real living together, stomaching someone's stupidity na nini, na hizo baggage yake.
Stomaching someone's behavior, personality, nini.
Unaona venye umesema somebody's mental nini, hiyo ni mambo yake. So for women it doesn't work like that. Wewe ndio unafaa uko una solve mambo yake, sawa?
Oh.
Hata hiyo mental whatever, lakini yako itabaki kuwa yako, we solve mambo yako, unaona? Na ukikuja umwambie, of course atakama kwambia, "Hey babe, so mi nitafanyaje?" Unamwambia, "Wacha hiyo nitasort, wewe sikupe pressure." Juu pia huwezi mwambia, ukimwambia anaanza kupanic, na akianza kupanic sasa ndo atakupea pressure zaidi.
Pressure.
So vitu zingine unajiweke.
Unajiwekea.
Haya, wacha nikwambie.
Unajiwekea.
Unaona ukikaa na, sorry, ukikaa na wife for long, inafikaga mahali wife anaanza kukumadha.
Again,
Sijui kama unaniget, like anaanza kukuona kama wewe ni mtoto wake pia.
yeah. Men marry their mother.
Sasa huyu wife kitu atadu, wife atakupikia, wife atakufulia, atakufanyia kila kitu yenye ni poa, yenye unafikirianga haziuduiwa. Lakini sex itakuwa very limited.
Okay? Because for her hiyo si priority sana. Pause hapo. Ngojea. Pause, hold kwanza before tuendelee na show. Subscribe hapo mtu wangu. Click hapo subscription. Tell a friend to tell a friend. Tukiendelea na show. Yeah, anafikiria ku make sure how inaendelea.
I think basi mi ndio mama saa hii basi.
Lakini wewe pia inakuwaga vice versa saa zingine, lakini wewe saizi wewe ni sex unataka, like ndio u put pressure. Unajua wanaume sex ndio inatuliza pressure.
Yeah.
So sex, ukipewa sex unakuwaga sasa unaanza kusema eh. Na pia una equate as love. Nafikiria mama juu ananijali, wacha nijikimbize nifanye hii shughuli, lazima ni solve.
Job ya kujenga.
Juu amekujenga. Buda, unajengwanga hivi wacha nikwambie, unajengwanga hivi. Ai, my ideas zinakaa mbaya.
Acha.
I swear. Wewe unasikianga kama hujaisikia. Si mimi ndo nakwambia niko kwa ndoa, sawa?
That's a very isolated case.
Aha.
Unaambiwanga hata kwa marriage therapy zote unaambiwanga usiwahi poteza hiyo zeal ya sex kwa relationship. Usiwahi poteza. The moment itapotea, hapo ndo marriage inaanzanga kulose.
Nginyo inafaa kuwa ni kama mnakatia na daily.
Kwa sababu the moment hautapewa na mama na uko na pressure yako, utaanza kutafuta nje, ya.
Utaanza kusaka nje.
Na pia because you don't want to do that, umekaa tu hapo na pressure zako, uko na pressure down chini, uko na pressure kwa kichwa, sawa? Na ndo unasikianga post nut clarity, ukisha njoti ndio sasa unarudingi form, unaanza kumbe hii kitu ni kitu naweza tu solve bana, nimekuwa nikijipea pressure.
Njoti.
So what I was trying to tell you is kwa kina ndoa is very different from girlfriend na boyfriend.
Kweli.
Unafikiria it's very very different.
Sana.
Huko kuna kuanga ni utatolerate nonsense za huyu mdem na yeye atatolerate nonsense zako hadi ifike ni mahali mnaanza tu like sasa inakuwa sasa ni aje, acha tu tuishi hivi, like I'll just stomach it, iko sawa.
Iko sawa.
Lakini sasa inafika gani mahali mama amepush those buttons na wewe uko na pressure kibao, uko na pressure ya job, uko na pressure ya do, uko na pressure ya mabesa zako, maybe uko nje uko na tuloan, alafu sasa ndio hiyo mama anakujana like hakusikizi, hakuelewi, hataki communication, bado iko poor. Bro, kujinyuria ni one time. Unaangalia hivi kitchen, unaangalia sile ni kisu, si udem tuna mdunga moja na tumemalizia hiyo story. Anasema hii mimi sitaki kufungwa, unatoka unaishia. Unaona, unakaa hivi unafikiria udem anakuongelesha, unajua sasa amekubongesha udu, unamwambia bu acha tu, acha mimi sitaki story mingi, sitaki story mingi nini, na hiyo kichwa yako shaanza kutukanwa.
Hiyo story mingi ndo unapelekea wanawake wengine.
Kazi yako tu ni hakuna kitu yenyewe unasaidianga wewe. Wewe unaanga kitu yoyote. Kazi yako saa hizo ni mtu umekaa naye akishakupasha hivyo unasemanga huyu dem nampiga.
Stivo
Wallahi huyu dem nampiga.
Lakini posti before mfikie hapo bana, naona ni kama kuna a lot of underlying issues.
But zinakuanga sasa hizo ndio.
Juu sioni vile mama mwenye pillow talk huwaga ni goals zenye tumeset pamoja na struggles zenye mimi napitia na struggles zenye anapitia za kuhit hizo goals zetu, whether ni long term ama ni mid term ama short term. Like anaelewa hiyo mambo yote. Sioni ni aje kunaweza kuwa tu na kitu moja yenye nitamtrigger aanze kunibongesha hivyo.
Iko bro.
No, mi sioni juu I think I'm thinking kuna so many underlying issues zenye zimefanya yeye sahi tayari ashachoka na hii story.
Labda kuna mtu anakutoa mamlakani.
Anatafuta exit but hataki exit yenye itakuwa yeye ndio amekuwa
vile
Ame.
cause. Una get? So I'm thinking mse mwenye mmekaa na yeye for long.
True.
Unajua sasa tena ndoa ni kitu ingine tofauti na relationship kwa sababu ndoa ni choice mlimake. Na mmeimake whether mlikuwa na mtoi ama mkuwa na mtoi, ni kitu mmeamua kufanya.
Muliwe.
Yeah.
So I'm thinking hapo kwanza, ukiingia unafaa ukuwe na grace ingine umejaza kwa container huko nini, huko Lamu.
Mbaya. Iko kwa pot tu.
Unaona? Wewe unatumananga tu hivi ikiletangwa hivi juu. Vile umesema hiyo ndio time unajua ukikaa na msee ndio unaanza kusema hey, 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 hey. Na ndio nimerealize mbona huyu jamaa alimchorea. Unajua?
Si uongo. Ai, bro.
Ama mbona wasee fulani wamtakagi, unakaga na msee hivi ndio unaanza kusema
Acheza nini?
Lakini
but sasa
Unaangalia,
how long is enough kujua karakta kama hiyo?
tena You never stop learning.
You never, bro.
Kweli kweli. But sasa
Binadamu hata binadamu hata si madem peke yake.
Madem, hata machali.
Wanakaa vitunguu. Ushatoa ile ya moja, unadhani ati hii ingine, na zote zinakutoa machozi, my G.
Umesort.
Zote. So binadamu
Word, word, mshasikia?
Hey, noma, noma.
binadamu naonanga wanakaa hivyo.
You know,
Like ni ngumu sana ulearn, like au utamaliza. We mwenyewe una evolve on a daily.
Hautaimaliza, true.
Mimi unajua unasema nakaga hivi, moments za reflection iko like na by the situation ninge handle differently.
Yeah.
Yeah.
Unaona, for example, kama mimi nimekam kurealize juzi niko na noma ya kutaka vitu zi happen ziishe. Na ni kwa sababu mimi sipendangi story ya, sitaki kuwa na backlog, sitaki kuwa na pending issues.
Yeah.
Yeah.
So natakaga vitu zifanywe haraka haraka. So nimekam kuona pia nafanya very
Zimalizike.
Shoddy.
rushed decision
Oh.
Decisions.
zenye sasa hata nikiifanya sasa pain yake ni long term. But nimekam kujua hivyo juzi, probably mama amekuwa akiona hiyo story, like sasa aniambii.
Yeah.
Unaona ni kitu hiyo mkwaza.
True.
So tuna evolve sana sisi. Ni ngumu sana kuget msee hivyo. Ni ngumu sana kujua msee hivyo.
Yeah.
Juu ukisikiaga wasee wanaachana after 40 years of marriage, what do you think?
Nini imefanya?
Like, na wewe umekaa na ndugu yako 13 years, unafikiri unamjua.
Nani wameka 40?
Bana.
So
Honestly, sikuwa nimeiangalia from a point of evolution. Nilikuwa nimeiangalia from a point of ego.
people, na hakuna msee ako constant. Remember, wewe una meet, tukikaa hivi tuko maboys, there's something that you'll say today, I'll carry it.
Yeah.
Una get?
Yeah.
Ndakuwa niko like, hey, by this Steve alisema lazima nikuwe ndume.
Alisema.
Una get? Like ye pia kina mahali atapata mademo anamwambia ati, hey, if he wanted he would.
Yeah.
Wazee
Una get?
Yeah.
So yeye akikuja mtaani akiitisha kitu ako like if you
Ni apewe.
amekam na hiyo pressure.
want, so inakuwa ni wewe huku nini. Unaona? So I think watu na ku socialize, tushaisema pole kukaa sana, but tushaisema sisi udiligi na wasee, tushaisema before, like every time you meet someone, like mimi nikikumeet leo, vile tulipatana tukisalimiana
No, no, no.
Yeah.
Yeah.
is different na how na relate na umse. Ni different na vile na relate na Steve. Ni different na vile na relate. I am a brother to my sister. Umeniget? I am a son to my mother.
Yeah. Yeah.
I am a husband to my wife. I am a best friend to a friend. Unaona? It does not necessarily has to be ati yeye pia ni best friend wangu. Una get? Like tuna relate na wasee vi
Yeah.
Very different.
different, vi different.
Inaitwa,
Like kila time unavaga tu. Ushaonaga ka video fulani ka msana kwa kidansa alafu shati moja inatolewa, shati nyingine inatolewa. Akona like you have so many things and you have to na una have ku play hizo vitu zote juu pia you are a junior to your boss.
Yeah. Personalities.
yeah.
Akuwe ni dem, akuwe ni chali, akikung'orea mkia inarudi chini ya nini? Una get? Like hizo vitu ziko tu.
Yeah, true.
Kama ulifanya makosa, ulifanya makosa.
Inaitwa
So which means ukijua hivyo, your mental health ita like your mental perspective itakuwa more relaxed than the way unakuwa umejipea pressure, kwa sababu si ujipea pressure kwa sababu ya the other person.
Unaelewa?
Iwe venye unasema your mental health is your responsibility, your mental health imeharibiwa na msee fulani.
Yeah.
Ni responsibility yako. Na nilikuwa nawaambia sisi wanaume, juu sisi ndo mimi naweza ongelelea. Hiyo ingine siko very sure, but sisi wanaume ni creatures of ego.
Of course.
Wao personally I feel like ni more emotional, ndo?
Yeah, true.
Na hizo ni energies, ni strengths in their own unique way. But so unaona hiyo ya ego, hiyo ndo itafanya cheki shida yako ni kapunch ama shida yako ni hii. Ni kitu ndogo sana. Ungekuwa how you approach from ego, uzungumze na yeye, ingekuwa easy.
Ingesortiwa.
Yeye asinge react kwanza, afikirie emotion yake, aanze upya. Reactions ni tofauti.
I agree.
So ndo ukasema evolution, nikaanza kuiangalia from that perspective. But sana sana it was ego. Ile unachekingi vile tumeketi hapa hivi kama boys, but bado kuna ego games tu za ufala. Unapata umse boys wako juu alisema hafanyagi hii, hadi wewe hutaki kufanya. Na ni issue, haingekuwa issue kwako.
Yeah.
Yeah.
Maboys kudanganyana, oh mama wazo kwangu haizi fanya nini, oh sijui siwezi fanya nini. And in real sense that is a lie.
Yeah. Ni kusafisha kwa sababu lazima usafishe Keriro.
Ni kusafisha.
Keriro anajua vizuri sana having that yeye sahi ako ndo ana get into maybe serious relationships. Sahi unajua imefika mahali sasa unafaa utafute si dogo dogo.
Serious kweli.
Si serious.
Sasa inafaa kuexperiment.
Oh, sasa bado
Wenye ni bad for my health.
Sasa ako 19 years.
by the way, bado experiment.
Wenye wako bad for my health hivyo.
Kwa hiyo experiment yako, what do you call a successful relationship in your perspective?
Yenye unasema, bro, hii ndio, this is the relationship I want, yenye siwezi madam demu wangu, juu at correct circumstance kila mtu anaweza ua hapa mdemu wake at the correct circumstance. It's only that venye unajua kuhandle situation na venye unajua kuhandle your emotion ndo utulia, kwa sababu ushaionanga mende inapita hivi, unakuwaga umejamu, uko like rada pa ushaua hiyo mende.
Yeah.
Ni brother msi, ni brother mende ingine, ni sister,
Ni sister ya mtu, some mother to ma.
Anangojewa jioni.
ni some mother to somebody.
Anangojewa jioni mtaa.
Anangoja labda ni sawa alikuwa amebeba. So unaona hiyo hasira yenye uona hiyo mende, bro, it's the same, inaitwa nini, inaitwa reflex ya kuwa msee.
Yeah, hasira.
Mama anakuongelesha hivi, bro, ushachukua kisu sha, ndo uko like, fuck,
Umepita na meza yote.
Umefanya nini?
nimedu. No wonder unaona wase uhepa juu umemwacha jadedi, bado ana kwa kijake inaitwa kukithni, bado
Yeah. Mm.
Anarikni.
Ana kithni ndio
una kithni,
Na kurikni.
atakuchie no.
anakurikni, akurikni ni kurukaruka kila mahali, kukithni ni ile kwenda sawa.
Kwa Kikuyu inaitwa wikia dhari.
Kuwekea dhani.
Yes.
Na ni refu. Sasa what I'm trying to say here is hiyo hasira, kama unaweza ua mende hivyo ama uone panya uigonge haraka, it's the same reflex ya kuwa msee akikujamisha.
Yeah.
So at the right circumstance na unaweza ua mdem. Wewe ni nini unaweza sema this is the correct, not hata mdem, hata chali, mtu yote, what is the correct relationship unasema mi siwezi ua mama? Ni communication, ni how unapewa ngingi, ni nini, like ni nini?
For starters, mi naweza sema our finances ziko in order. Juu sahii pia hiyo finances inachangia.
That's a good point. Yeah.
Finances ziko in order pia kucommunicate, isikuwe ni nakuja nikiwa na a healed version na wewe mimi kwako pengine mimi ni rebound.
True.
So hiyo pia angalia mtu mwenye unaendea pia kwa relationship, ujue huu ni msee amejidiscover, ameheal pengine. Si ati atakuwa anakosa kutandika kitanda na kuambia, you know, I went to a public high school, nilichapwa juu ya kutotandika kitanda, so hata nikitandika nitapata trauma juu nilichapwa high school.
Amekuletea matrauma zake.
You get? Upate tu msee mwenye anajua kuishi life kama human, si mtu mwenye
Kingwendu.
Anakunini
anaekelea mashida za dunia zenye introspective yake mwenyewe as an adult anaweza rekebisha mambo.
aziko. Umekuwa kwa relationship for long, unaweza muadvise aje buda? Kwa sababu kuna venye ako kwa Zootopia ama ni Estopia, ni Utopia,
Utopia. Utopia.
Itakuwa ni utopia, but ni utopia.
si Zootopia.
Ni utopia.
Zootopia ni cartoon.
Utopia ni cartoon.
Sawa, iza
But unajua ni zoo, ni utopia ya zoo, ni zoo utopia.
ni Utopia ya zoo, but ni Utopia.
Ni utopia anyway.
Ndakwambia kwa nini uko kwa Utopia, but pia huyo akwambie. Mwambie mindset ya women.
Mindset ya women ni ngumu mimi kuisema, but juu mimi si woman.
Jue si
Kwani mimi ni mwanamke? Unaona? Anyway, finances kukua right ni kidogo bado iko tricky kidogo kwa sababu the higher you go,
Tricky.
the more.
Mahitaji inaongezeka.
like kila time na bado inakam na hiyo story ya ego. Kuna time unapataga do fulani unasema siwezi oga kwa bafu ya nje tena na watu kwa ploti.
True.
You are doing very well. Sasa mmeingia kwa bed sitter, sasa tena mmeanza kuvurugana hapo ndani juu kikombe imeanguka imeingia kwa choo.
True.
Like kuna mambo tu mob zinakuanga tu hapo. Finances inaweza kuwa ni kitu gradual. Ni kitu yenye wase bado waja hack, because if people had hacked this, Elon Musk hata angeachwa, Jeff Bezos hata angeachwa. Those guys are like, hakuna story na finance.
Wallahi.
Mi sioni ni kama ni kitu yenye tunaweza like probably inaweza, kwa sababu hata kama money does not buy happiness, it helps you sort things that bring unhappiness.
Inaweza saidia sana. So
Vitu mob yenye zinakufanya ukuwe
bwana happy.
Ina play a factor
Zinasafisha.
inasafisha safishaga tu hivi, so it's very hard for you to nini. Na pia I think pia vision pia ni kitu you play in sana na relationship.
True.
Like mnataka nini nyinyi
in life.
What is your goal in this
Out
mkiwa wawili?
relationship? Yeah.
goal, yeah.
Kuna jamaa fulani best yangu alikuwa akiniambia, a woman who leaves a man with a vision To marry a man with a television will see the man with a vision in the television.
In the television, yeah.
Unaget?
Yeah.
Unaona like kuna
Ushakuwa burale. Shaanza kutupea
yeah, life coach mode, eh? But ni kweli like na unajua kuna msee amesema, mi nimetoka kugrow na watu, mi ndangoja mtu amegrow ni
Yeah.
Niko na yeye.
nisonge na yeye, eh? Like msee, si ndio viewers, eh?
Yeah.
Unaweza pata msee, eh.
There's always a better man.
So
Always.
Yeah.
hakuna siku yenye utati finances zetu zitakuwa right. Na nilikuwa nasema msee mko na yeye lazima mualign on a lot of things first.
Yeah.
Msee unataka kukaa na yeye for long, you have to align on very many
Yeah. Align.
Very many things, true.
things, kwa sababu usisahau some of the issues that we also have in marriages and relationships are also very external.
Yeah.
Yeah.
Girlfriends, unaona girlfriends wake, unajua vile wao wajua kufinya.
Ujui bro.
Committee.
Committee.
Unajua mimi hata kuna time nilikuwa nimesema mimi sitaioa mdemu mwenye ako na masista.
Ah, sister hapo nayo ulistretch.
Masista.
Masis.
Bro, ha.
Sister ulistretch.
Ah, sister moja inaweza kuwa best, lakini kawa wako mbogi.
Kuna reason mbona nasema hivyo.
Kuna unasema ama ako na mabest wenye ati ni ma best friends. Sijui alianzaga sijui 12 years.
Hapo sasa, hapo sawa.
Wako na ka group,
Wako na ka clique.
Oh.
wako na ka clique
Hapo sawa.
Ogopa hiyo chama.
kenye wakienda chama.
Girl chat.
Wakienda chama wanataka kupelekwa na mahazi zao. So wewe huwezi kuja podcast. Umepeleka mama chama.
Of course.
Na utaki. Like unajua kuna hizo manini external.
Alafu
Dynamics.
So huko wewe umebonda tu huko the whole day, unaona?
unajua mama
Na unajua hiyo ni kubonda ya wiki mzima.
ni shughuli yake.
Unajua ni kubonda wiki mzima.
Na ukibonda pia utabondewa, kwani unabonda?
Unakasirika kwani
Kwani unaharibu?
Una jam why?
kwa hutaki kunipeleka,
Ni mbaya.
Wewe unacheza nini?
unaona? So kuna factors bado external mingi. My in-laws, mother
Yeah.
Kuna wale ufala.
in law, na pia wewe mwenyewe na factors zako za nje, maboy unatembea nao.
Hiyo hapo.
Nilikuwa naongea na jamaa fulani namwambia noma yenye nimekuwa nikinotice iko na maboy wengi ni familiarity. Unaona ile design unakaga karibu na maboys wako, it is ni dakika tu moja anakwambia ni aje, leo mshahara imeingia, si come tukate. Ushachomoka. Okay, like ume get comfortable design yenyewe hata kukikosa food mtaani uko like, ah, acha nipigie boss, najua hata like uko tu comfortable tu sana.
True. Nani? Ata sort.
Kuna hizo mafactors. You can mama ujam tu pole pole tu hapo kwa like huyu msee amekuwa nani.
Juu
Kuna ka video fulani nachezanga, I think nitakaeka hapa, kana kwa kamde, kana kwa ni Wahura Kavutha amekafanya kama msee anakuwa ameenda kuchina mabeste zake wanaitwa Ala.
Ya simu huwezi shika, si ndio?
Simu yangu ilizima.
Shut up! Ulikuwa wapi? Ulikuwa na akina Alan, si ndio? Niangalia nikikuongelesha, ulikuwa na akina Alan? Nilikuambia nini kuhusu Alan? Mtu ana kazi unaenda na yeye wapi? How do you expect to feed me? Nini nakusumbuanga wewe? Oh, sasa nakuongelesha umenyamaza, si ndio? Hauna mdomo.
Sasa.
Nyamaza, usinirushie hiyo mdomo, nonsense. Pesa ya chakula iko wapi?
Kuna vitu kama hizo unaona tu wewe ni vitu unafanya tu bado lakini zinamkatia. Lakini wewe uone, unaona tu ni kuchill na maguys. Una get like kuna a lot of factors zenye ziko hapo zina wasurround.
Zina
Ndio nasema lazima mualign on a lot of things.
but necessary
Communication ni very necessary. Na hiyo ya personally mi nikifikiria an ideal setup yenye ya relationship.
ya relationship ya wife. Sasa huyu ni wife sasa, si girlfriend.
Uni wife. Uni wife.
Na meget watu ile unajua huyu nikimtoka ni ngori.
Kimeumana. Kimeumana. Cause of course tukianza it will be a bed of roses, ndo?
Of course, yeah.
Kikiumana ako willing kukuwa na mimi. Tuko willing tunaweza cheka pamoja bado. Tuko willing kuweather it out pamoja. Ngori yake, ngori yangu, whichever. Isikue hiyo time ndo nakosewa heshima.
Ngori yangu. True.
Time uko in the trenches, hiyo ndo unakosewa heshima. Bro, it doesn't inspire confidence.
True.
But again, as a man, the last time tulikuwa hapa hivi tulikuwa tunaambiwa dunia huko wanga inakudai, wanga inakudai 50%. Yaani wewe by the time unazaliwa, dunia inataka a pound of flesh.
True.
Hapo ndipo unakumbuka, wow, uko solo. It's a solo mission. You just choose who you want to be with. Omse kama tunaweza chaguana over and over for the rest of our lives. Best.
Kuna kameme kamekuwa kigo around na kaonanga TV na cheka wanasemaga, the journey is long, choose the kind one.
Unajua ni aje? Oh, yeah.
Unaona like hii safari ni mrefu sana.
Yeah, true. Choose the kind one.
Tafuta ule mwenye ni juu.
Hiyo ni poa. Wacha nikushow.
Ndenga inainuliwa kwa
Kuna kitu inaitwa Briffault's Law. I think tumebongea hii kitu mara kadhaa.
mara kadhaa.
Na mi naambiaga all men, I think wasome hiyo. Enda tu Google tu hiyo kitu Briffault's Law. Naona venye unasema ati Mama ati mama atakuwa na mimi kwa shida na manini, yeah?
Whether we kithni or death
No wonder huyu amekwambia choose the
Kind one.
kind of.
kind one, kwa sababu mademu wanakuwaga na elasticity ya kuhitaji kitu, wanakuwaga na elasticity ya ukimpromise kitu na hujampea, ako na time frame, utanipea lini, sawa?
Yeah. Yeah.
Anashinda amekukumbusha na subtle
Na kukuambia tuna hiyo elasticity.
hints.
Yeah.
The moment mko kwa bed of roses, unamwambia, "Babe, mimi sasa mimi naangalia nijenge, unaona, tukuwe na muti yetu, sawa babe, nikikupea watoto wawili alafu sasa tunaishi fiti."
Yeah.
Bro, hiyo ni promise umepewa huyo mdemu, iko na elasticity,
Kuna time frame.
Na kuna mtu mwingine anaweza iachieve.
iko na time frame. Na sasa mali anafanya kazi ama mali anaendanga, kuna wase wameachieve hiyo kitambo sana, sawa? Those guys are better than you, sawa?
Yeah.
And hawa say hutaka tu kugonga 24/7. Unajua washafika mahali sasa kilele than you.
Self actualization.
Self, exactly. Wewe uko na dem mrembo, mama kwako msupa, very brilliant, smart woman, but ako na elasticity. Na wenye ni smart sana, elasticity yao kwa kidogo sana, time frame yao inakuwa kidogo because they see a lot of things out there. Their thoughts zinakuwaga very wild na zinaenda sana, unaona?
Yeah. Yeah.
So mdem umepata mdem msupa sana, ametoka kampo, mmeambiana, ndio una struggle kijana, sasa uko kwa katu bedroom, unasikia fiti, umefurnish hao. Kwa ofisi kuna msichana kamna benzo mpya, sawa,
Audi.
Mbichi.
mbichi, Audi.
Q5.
Mama wa kwako the first thing anaambiwaga ni, "Si nikupeleke home?
Nikudrop.
Kwani leo kwani unaenda home? Let's go get some drinks, nini nini." Anaenda na drink, anaanza kusikia mastori za mabuda wengine venye wanadu kitu. Anakuja kwa hawa, anaonanga we ni puny.
Anakuona ufanyi shit.
That's the first thing anakuonanga, anaona we ni puny, unaona? Na huyu ni dem anakuheshimu, si ati akuheshimu, lakini sasa heshima yake ishaanza ile elasticity inaendelea kuwa short. So ukiambiwa choose the kind one, it's very important, kwa sababu bro, pressure yenye mademu kupea ndo mse achome bibi yake, pressure unapewanga unasikianga hapana, hata mi nitakufa. Alafu unajua upewi pressure ati ya one time, kidogo kidogo tu.
But sasa pia hiyo point ya wasee
Kumada.
kumada na wasee na kuhamu watu na kupiga watu ndio nilikuwa nasema. Bro, ukiangalia hii dunia na hii life from different aspects, like you can choose so many paths.
Yeah.
Yeah, I agree.
Like choices ukuaga tu kila time.
Mob sana.
Choices, like unakuwaga na choices kila time. Bro, hata heri tu utokage tu utumiage hawa watoi chakula.
Chakula. Yeah.
Whether hata kama like we jua tu like wachana na hiyo story kabisa, toka tuishie. Wacha nikwambie, you can start like unaweza kuwa umefika peak na utoke na uanze na ufike hiyo peak tena.
Na upite
Yeah.
Unaweza achia huyo madam, unaweza mwachia kila kitu.
hata.
Ama pia yeye, kwa sababu unajua pia tunaangalia tu one sided. Like unajua kuna dem pia anaweza kuwa hapo amejam, na chali yake amejam, si pia wao madam chali zao.
Yeah. Yeah, true. I ni wingi.
Si ndio?
Yeah.
So like kuna organize ma cases. Like nasema tu kuna time unaweza fika tu uone sasa hii ni too much.
Actually, hiyo
Wacha mimi niishie.
Enough is enough.
ndo one of the best things about human beings. Juu si tuko men hapa, I can say men.
Yeah.
Men, you're only as good as your biggest problem.
True.
Juu ukishaisolve hiyo, unaweza jiredefine. Yeah.
Usha conquer.
Umehit rock bottom, redefine yourself. Itumia hata kama ni kama ndo base yako, jijenge tena.
Bas anza tu tena. Na ndio maana tunashindaga tukisema ama mwaga advocate wa hii statement ya on the opposite side of cringe, huko ndo mabeta ziko.
Unaweza pita.
Mabest ziko.
Yeah.
Unaona like ukishatoka kwa hiyo embarrassment ile wase watasema ni wase wa gani?
Watasema.
Wanasema kaa nani?
Wase na mbona wasemi sasa hivi vile nahangaika?
Lakini wacha nikwambie bro, mi nitakupea example moja. Umesema ukweli sana. Wacha nikupee two instances zenye nimeona. Mi hadi nilikuwa naambia chali, mi ningekuwa wewe, mi hadi akipiga wife wake ni kwa zile za wewe buda, we mkande, juu hii sasa imezidi.
Zi.
Lakini sikia, nitakwambia kwa nini it was wrong, kwa nini it was wrong nitakwambia. For me na tulisort by sasa kumwambia how to go about it, yeah.
Na hata before hata uniambie. Okay.
So during COVID kulikuwaga na vitu mob zilikuwa zimehappen, sawa? Sita mention umse, I think nimesema hii story, but nitaisema haraka. Mse alikuwa out of the country, amekuwa akitumia mama do, sawa? Ametumia mama do, amekuja nini nini, amesema huu ndio dem nataka kumarry. Ameenda kwa kina dem, amechukua dem, nini, kila kitu shwari. The first thing akisha marry dem, best yake akamuonyesha, akamwambia, "We Buda, huu ni dem gani una marry? Usema unge marry huyu dem.
Yeah.
Cheki. Dem amekuwa akitumia huyu chali manudes. Huyu wife wake. Like ndo newlywed buda, unaonyeshwa manudes za mama wako amekuwa akituma. Ako like hii ni past life yake, sawa?
Yeah.
Umeenda umeongelesha mama, mama amekuwa shwari, sawa?
Yeah.
Job yako imeisha. Sawa?
Yeah.
Huyo dem job yake haikuisha. Bado job yake ilikuwa inaendelea. So dem ndio breadwinner.
Breadwinner.
Kila kitu shwari, ndakusaidia, ndakusaidia, ndakusaidia. Dem amekuwa akilipa rent, lakini anaambia caretaker usiseme nililipa rent. Sukuma uchali alipe rent, hiyo do unirudishie.
Nirudishie.
So hiyo ni after tulijua after a while, sawa? Mdem ameenda club. Sasa ameanza kudharau jamaa juu do hakuna. Venye umesema do ni important as well.
Yeah. Yeah. Yeah.
Amekaa katikati ya maboys. Ameanza nini mama dharau. Chali kukuja, chali amepigwa na mabouncer juu anatry kuchukua wife wake kutoka kwa wasi. Imekuwa noma. Dem kukuja kwa hao, amekuja akishout, akipiga kelele, akitukana huyu chali. Kidogo chali ameenda kumshika, ameuma huyo chali.
Yeah.
Alimuuma hapa hivi. Ilibidi huyo chali amempiga maba.
Tuache kuumana.
Nikamwambia piga huyo dem mabare. Hizi ni nini anakuweka madent gani hizi na hizi ni maibu gani? Unaona? Piga dem, piga dem mabare, piga dem. Nikamwambia, nyinyi sasa venye mmeanza hata kukandana, kitu poa tu ni uhame. Chali yako zi, nimetumia huyu dem do mingi sana nikiwa majuu. Hakuna venye naweza acha hiyo do yote iende na nimetoa, nimerashia. Hakuna mali inaenda. Wacha hii ifike mwisho. Kani kumadana, wacha tumadane kwa hii nyumba. Buda, ile maisha ilikuwa inaishi hapo. Huyo dem alikuwa anaweza toka aende na arudi ka ngodha imeoshwa iko wet, iko kwa handbag. Na ache bag hapo kwa meza na aende alale. Chalia kuja apate ngodha wet kwa bag. Sawa? First thing ni nafikiria huyu dem hata siwezi doze na yeye. Mimi nimeachana na story yake, lakini tunaishi kwa hiyo nyumba wote. Siachi vitu zangu. Dem ametoka, siku nyingine dem amekaa amebaiwa moti buda. Amepark huko chini akapanda juu akaambia usiwahi guza gari yangu. Sawa? Ile ni yangu. Wako juu amekaa, chali amekaa hapo dem, na unajua tu hiyo gari huyo dem ana uwezo wa kulipa hiyo moti. Lakini gari iko huko chini. Kidogo knock kwa mlango. We kijana, lipa rent. Okay, ateka sasa. Lipa rent nini nini. Kuangalia simu ya mama, mama kuna 214,000 kwa M-Pesa. Lakini mna embarrassiwa juu ya 60K. Yenye ilikuwa naambia huyo jamaa suishie, ni lazima ukae hapa. Vosti ndaenda wapi? Mimi mwenyewe hata sina job. Wazazi wake wanabeba.
Kama unaweza lipa salary rent ya 60K, wewe ufai
Ana wazazi. Sawa. No, like hiyo 60 ilikuwa ni, hiyo 60 ilikuwa ni accumulate.
Akiwa majuu.
Yeah.
Sasa ndio ndo nasema kama unaweza ishi mahali hadi
Unaweza asi hata alikuwa analipa juu madam sasa unajua job imeisha. So ilifika ni mahali ndio ikafika ni last straw. Uchali ametoka, tumetoka tu kutembea tu apiga laptop apata mdema na mtupia manguo kutoka juu. Mchana buda, watu wote wakiona. I think nishare show story.
Yeah.
Manguo zinatupwa, anatupiwa manguo, anaambiwa you are useless man. Kuna kitu unanifanyia wewe hata kwa bed unisaidii au ni satisfy nini?
Damn.
Manze mbele ya maneiba wote, kila mtu akiona. Na dota wake ako hapo anaona.
Bro.
Si ndio unaona sasa nilikuwa nasema una hiyo nini vile iko na so many underlying issues hapo ndani.
Issues, okay.
Like kuna mambo tu mingi sana tu zimekuwa tu zikipile up. Unaona?
Yeah.
Tunasemanga unaona ukipika spot kwa hao yako. Ukojoage hapo. For the first week itakuwa tu ni kunuka tu inanuka. The second week hiyo place inaanza kuturn white. Inaanza kuturn white.
Ina corrode.
Tena tena mamagot zinaanza kujaa hapo. Like it's
Gradual.
kama vitu zimekuwa consistent. Please walk out. Unasema Vosti, huo msee si lazima aishi maisha yenye alikuwa anaishi tena. Yes, umenunua hizi mavitu zote ziko kwa hii keja.
Unaweza.
If a fire broke out here, you were down again. Like from start. Usiongoje your time. So just move out. Pick another
Thing to do.
thing to do. The moment unajua na nimesema hapa tena. Hata tuliongelea story, tukiongelea story ya watoi. At some point kuna point hata ukipiga mtu hakuna, like mimi sidhani sasa kuna mtu anadhani piga ndo instill kitu kwa akili yangu.
Akuchange.
Kunipiga. Na ndio maana unaona hata wale wasifanye ufanywe radicalization haikuangi, inakuwaga tu ni soft tu hivi, unaintroduce tu pole pole tu hivi.
Incentives.
Hakuna demu unaweza piga change njia zake.
Na ndo nikufurahishe.
Hakuna chali anaweza pigwa na demu yake ya change. Whether hata anakataga maji, anaenda kumkota, hata ampigeaje, that thing will not change.
True. Hawezi change, that's true.
So mi sidhaningi hizo vitu physical vitu
Lakini
On the same note,
unasemanga.
ndo niambie viewers wetu, huyo jamaa alitoka that day, alilala kwa Gari yake imeharibika huko chini. Alikuwa na kamuti mzee. Najua atasikia hii story atacheka tu. Huko down alienda akachukua hiyo gundu, alikuwa na gunia. Akatoka akiwa amebeba gunia buda. Hiyo ndio ilikuwa like hiyo ilimbreak. Akaenda. Nikiwaambia huyu msee sasa ni one of the biggest sales person Tatu City, anauza shamba like fuck. Niga anauza mashamba Tatu City imempea nyumba 3 bedroom na moti ya kuzunguka. Niga anakujanga huku mtaa anamwambia na ule mama wako aliendanga wapi? Anaambia ukiona venye ananisumbua buda, anataka kurudi.
Wadem alikuwa msupu.
Wapi? Okay, kwake alikuwa msupu, lakini sasa yeye ngori yake ilikuwa ni dota wangu simwachi. Sitaacha dota wangu ateseke. Ndaka kwa hiyo nyumba. Nikamwambia sasa hii dota wako juu ulimwacha, alafu ananiambia sasa ni mbigi buda hata. Tuna co-parent lakini so ndo kuwa mdem si solution.
Acha kuuana pekee.
Nauliza kama alikuwa msupu kwa sababu life sasa hivi vile Uchele amerudisha do, like Uchele amemwendea tena.
Azizi,
So si ni kumaanisha hata hizo looks si ati zinakuwa na hazinanga ati nini yote.
Ati ziko significant sana.
Ni tabia.
Kwanza, Unajua hata ukiwa na demo nguro aje sura mbaya.
Ni tabia. Ni tabia.
Huyo demo anakupiga BJ vizuri. Huyo dem secretary iko best.
Unspoken logic.
Alafu tukimalizia na huyo dem anakuheshimu.
Stronghold za Steve-O.
Na hiyo heshima tu ni ile heshima tu normal, hata si ati hata utaki afanye kazi. Hata usilete do kwa nyumba. Wewe tu kwa tu mpoa kwangu. Buda, ndachimba choo juu yako.
Kabla
Bala.
Unanipata nimetoka ofisi lakini niko kwa choo nachimba. Yaani hiyo maziwa ni tusikie fiti juu venye unanipenda. Buda, unajua saa zingine unaweza kuwa na maziwa do fiti hivi lakini venye mdema alikuongelesha. Wacha niende nipe ho huko nje. Nimwambie wewe ni aje kama hivi tuende tukule aliusa.
A hawk will never treat me like that.
Wanatupendanga. Okay, wanapendanga wanaume.
Kabla tumalize, so wanaume kuna kitu moja hatuja address. Tumejaribu kuangalia what other people are doing to affect your own mental health. No. But hadi wewe mwanaume ukiwa mental health yako iko in the pits, what's the first thing you rush to do? Kuna wenye ni wasekete, kuna wenye ni ya madawa.
Kwani umeniangalia ukisema sekete? Lakini,
Kuna wenye ni madawa.
Is hero.
Wakorino hujiona kwa vilemba.
Lakini sawa. Tukimalizia jamaa idhaa.
Sasa Sasa I think yangu hata kama sifuatiliagi sana na advice, lakini hapo ndipo na fail.
Acha tupe. Yeah.
Men kuna kitu moja inaanzanga. Nilikuja kurealize physical workout yako. Physical workout yako inaweza play big parts on your mental health.
Yeah, 100%.
Na wewe urealizing hadi unaonanga tu nikikaa kitu normal.
True.
So in short anasema Watu wanono kidogo.
100%. Ingia gym. Pia mental health zao zikuwa wanakuwaga na unapataga jo hasira zingine zenye buda wewe uko
Inua chuma.
Usikue hivyo.
inua chuma. Lakini hawezi mnono.
Si hivyo nasema, si hivyo nasema, but
Lakini hata kujog, kwenda nje kutembea,
tembea, kimbia.
Si ndio wenye wanakimbia sahii ma marathon ama
kukimbia nini. Wa marathon achana.
Wanasema ati ukiwa high school ulikuwa unajificha cross country, sasa hivi unaona kimbia kwa barabara juu umenona.
cross country.
Si uongo. Lakini you are very correct and you are very right bro. Shukran.
Watu wakule chuma.
Watu wapige zoezi, hata sikula chuma, kimbia kimbia tu, piga cardio, tembea, swimo, soma kitabu nini nini.
Tembea, tembea. Swimo.
Weka hizo 2000 steps.
Cheza PS.
Kuna watu hata 1000 steps hawafikishangi.
Buda, acha nikwambie sahii ati tumekosana na mama. PS naweza buy na mbulu. Sina hata kita, sina nini. Hiyo tu naeka hapa na nalipia gym subscription. Ni job, gym, PS kwa hao. Job, gym, PS kwa hao. Kwa nini?
Kuna uhesabu hapo katikati.
Hakuna kitu
Oh. Sawa. Kama Sawa basi, haya.
Tukimalizia, hebu tuambie kitu ya mwisho juu Kiriro.
Mimi naweza sema kwa kina ndoa jo, venye tu mmepewa hizo nuggets, hizo hata ni nuggets kweli ama ni wings?
Tukifunga hiyo situation. Hizo ni wings.
Mfly jo.
Yeah, jo.
Hapo sawa my brother.
So hivyo hivyo tuzidi na communication isikue ill advised kama venye Steve anaambiana watu wafinywe.
Eh.
Hata ukiambiwa mfinye, angalia, yes nimeambiwa ni mfinye, but
Bana. Akikupiga, keep your hands to yourself please.
kuwa rational. Ndio unaweza kuwa umepigwa lakini mikono zako ni bisexual, lakini hold.
Keep them to yourself.
Yeah.
Haya, choose path different. In case path moja haiwork, chukua hiyo ingine. Hiyo ingine next inakungoja. Kuna msee alikuwa anasema juzi, anasema the difference between One person and another ni kuna msee anangojanga bahati ikuje na kuna msee anaiendeanga.
Iende good.
Probably hiyo straw yako ya mwisho ni njia ya kufungulia ukauze mashamba tatu situ. Unajua, like ni just choose another path.
Kweli.
Just not violence.
Yeah.
Unajua, like hata kwa street tu mimi naonanga tunaona, naonanga kama unaweza nyamaza na hiyo story iishe, iko tu sawa.
Hata kwa kazi pia.
Be the fool that day but save your life ama save someone's life, kwa sababu what is the point ya kuprovia wasee majirani hapo wewe ni mwanaume urushi yangu mdomo, and then that's the last day you'll see freedom. Like, what's the point of all these things?
I agree.
Unaona, like just choose another path, just not violence.
I agree.
Unaona?
Mi nasema violence, mi nikimalizia nasema violence buda itakufanya ukwe bibi ya msee huko ndakas.
We first choose diplomacy before violence.
Na mnajua juu utafanywa mbaya huko ndani. Juu unafikiria ati sasa umepiga mama juu ama umekill msee ama umekill mama ama umekill huyo chali mwenye walikuwa na yeye, juu unafikiria wewe ni mgumu, wewe ni hardcore.
Exactly.
Utaingia huko ndani upate sasa wale wabaya.
Mahardcore.
Na utapenduliwa anko. So jaribu as much as possible kukuwa tu smart.
Kweli. Yeah, man.
Kama imekataa achana nayo.
Kabisa.
Wase wana co-parent huko nje. Na ukisikia jo na wewe kama wewe ni mdem, please keep your hands to yourself na watch your words. Hizo mdomo zenye unarusha rusha hivyo zinakuwaga very vital, na hiyo ndio hiyo inamata kama unaweza ishi ama unaweza madwa.
Walai.
Juu kuna msee mwenyewe atambui hizi vitu tunasema, anakuua. Si kila mtu mzuri kaa sisi. Si kila mtu mpoa atawalk away kama nasi.
Mi personally kama hiyo ya mdomo mazee wa if unaona vile sisi mikono yetu tungejua kuitame na dick zetu tungejua kuzitame, ingekuwa perfect world.
Yes.
Mdomo.
Umesikia venye peace.